While tunaweza kuwa
No, au si tukae side hapo, akae Kim akae 80.
Sawa. Asante sana. Habari ya asubuhi na shukrani wote kwa kuweza kuhudhuria kwenye press. Kwa majina naitwa Kim Doro, mimi ni msimamizi wa msanii Zuchu, lakini pia mkurugenzi wa masuala ya mitandao kupitia lebo ya WCB Wasafi. Kushoto kwangu nimepatana na mwanasheria binafsi wa msanii Zuchu na kulia tuna mwenye shughuli mwenyewe ambaye ni Zuchu.
Asante sana, na kabla tujaanza, tulikuwa tumetoa some sort of challenge in the room.
Mwanasheria mbona kanuna sana?
Tulikuwa tunauliza wanahabari ni nini kinaenda kutokea siku ya leo, na mmoja wa wanahabari kaongelea vizuri sana, which shows wanahabari wamekuja leo wamejiandaa with what is going to happen.
Ah, nimefurahi umesmile.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na ningependa bila kupoteza muda kumkaribisha mkurugenzi mtendaji wetu wa CRDB Bank Foundation, our superwoman, Madam Tuli Esther Mwambapa, to give her remarks. Karibu sana.
Do I have to hold it? I can put it here. Jamani, habari za asubuhi. Nzuri. Tuko na Malkia wa Nguvu hapa, amepewa sifa zote alafu kasauti kanakuwa kadogo. Habari za asubuhi. Yeah, let's celebrate our own. Naomba nianze kwa kumtambua Zuhura Othman Soud almaarufu kama Zuchu, msanii kutoka WCB Wasafi. Joyce Makule, mkuu wa kitengo cha uendeshaji wa CRDB Bank Foundation. Alma Lei, mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa CRDB Bank Foundation. Nimtambue Akim ambaye yeye ni meneja wa Zuchu, viongozi wote kutoka Wasafi, wasanii na wadau wa tasnia ya ubunifu na mziki, viongozi kutoka CRDB Bank na CRDB Bank Foundation, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Ulipo Imbeju, asanteni sana. Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana asubuhi hii ya leo na kutuweka pamoja sisi wote ambao tuna dhamira kubwa ya kuwawezesha vijana kutimiza ndoto zao hapa Tanzania. Pili, ni washukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu wa kujumuika nasi katika hafla hii fupi ya kutangaza ushirikiano kati ya taasisi yetu ya CRDB Bank Foundation na msanii kipenzi chetu Zuchu kupitia jukwaa la wawezeshaji vijana katika tasnia ya mziki na ubunifu ijulikanayo kama Zuchu Imbeju Masterclass. Tatu, kipekee kwa upendo mkubwa, kwa fahari kubwa kabisa, napenda kumpongeza na kumshukuru sana msanii Zuchu kwa kubali kushirikiana na CRDB Bank Foundation katika mpango kabambe wa kuwawezesha vijana kutumia ubunifu wao kujikwamua kiuchumi. Nampongeza kwanza kwa kukubali kuwa mmoja wa wakufunzi katika programu hii. Nampongeza pili kwa kuwa kiongozi wa kike wa mfano, mbali ya kwamba sisi wote tunamjua ni binti mwenye talent, ni binti maarufu, lakini amejishusha na kujitoa kuhakikisha kwamba anawawezesha vijana wengine wa Kitanzania. Tumpigie makofi mengi sana. Tunakushukuru kwa kuwa ni kiongozi katika tasnia hii, lakini tunakushukuru kwa kujitoa kwako sana kuhakikisha kwamba tunakuza tasnia ya mziki na ubunifu nchini. Nne, nazipongeza timu za CRDB Bank, CRDB Bank Foundation pamoja na timu na management ya msanii Zuchu kwa kazi kubwa, ushirikiano Na moyo wa dhati uliotufikisha hapa leo. Kila hatua iliyofanyika kuelekea uzinduzi huu imebeba maono ya pamoja ya kuinua vijana wa Tanzania kupitia nguvu ya muziki na ubunifu. Ndugu waandishi wa habari, CRDB Bank Foundation ilianzishwa mwaka 2023 ikiwa na dhamira ya kuchochea ukuaji wa elimu ya fedha na ujumuishi wa kiuchumi, kukuza ubunifu na ujasiriamali na upatikanaji wa masoko, kukuza na kulea biashara changa za vijana, yani startups, uwezeshaji wa mitaji nafuu kwa vijana, wanawake na makundi maalum, lakini kufanya haya yote kwa kushirikiana na wabia mbalimbali ndani na nje ya nchi katika uwezeshaji huu. Na leo ni fahari kubwa kwetu kuwa na kipenzi chetu Zuchu, msanii maarufu kabisa, binti mrembo. Tunakushukuru sana kwa kuwa mbia wetu pamoja na Wasafi. Tuwapigie makofi.